Zawasa, acha kutumia kitochi. Wallahi dunia kwenye kiganja siku hizi. Kama Mungu kakupa riziki, acha kutumia kitochi kama unaendea chooni. Unajibakhili na kujihini hata mwenyewe bwana. Yaani uwezo wa kununua smartphone unao, umeng'ang'ania vitochi tutafikiri uko kijijini unalima. Nunua simu nzuri. Simu nzuri ni kama kisu kikali. Utafanya maamuzi, ulie nyama au kikutoe damu. Si mmenielewa hapo? Simu bwana ni kama kisu, tena kikali. Ukiwindia unakulia nyama, ukijichanga unakwenda hospitali mwenyewe. Sasa ukiangalia ya haramu unajitia motoni, ukiangalia ya halali unaongeza elimu. Simu ina vitu vingi kweli kweli, unaweza kusoma vitu vingi kwenye simu. Watu hawajui tu thamani ya matumizi ya simu.
Mwambie
Kina mama angusheni huku, lakini msimpige nazo mtu kichwani. Ndugu zangu, sisi tuna wakati mgumu sana wa kuitangaza dini kuliko wenzetu waliopita, kwa sababu Ibilisi amefomu njia za maasi nyingi kuliko zamani. Mimi nataka nikwambieni, ni kidogo umri mkubwa, nimekwenda kwenda na kakangu Walidi hapa, ananizidi kidogo kama miaka miwili mitatu hivi, sio mbaya, ndio tunavyotaka hivyo, tuzidiane zidiane. Lakini nataka nikwambieni, miaka ya 80 kwenda nyuma, iko miji ukienda kufunga una uhakika Ramadhani imetimia. Utasikia mtu nakwenda Tanga kufunga, nakwenda Bagamoyo kufunga, nakwenda Kilwa kufunga, nakwenda Zanzibar kufunga, nakwenda Kondoa kufunga. Kwa nini? Kwa sababu zile akhlaki za Kiislamu zilikuwepo. Yaani unaweza ukakaa mwezi mzima wa Ramadhani hujalisikia tusi kutoka kwenye mdomo wa mtu, hujamuona mwanamke ametembea kichwa wazi, hujamuona mwanamke ametembea miniskati. Mimi ndio maana kuna wakati nakwambieni, mcha Mungu wa kweli yuko Ulaya. Wallahi Waarabuni kuna wacha Mungu kwa sababu Mungu kawapanga tu, lakini wacha Mungu wa kweli wapo Ulaya. Kwa sababu umefunga unakutana na mzungu kavaa chupi tu, ndio uko ndani ya saumu unakutana na mwanamke ana chupi underwear ya ndani tu, alafu nafsi iseme usiangalie, alafu moyoni unasema astaghfirullah, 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 unaendelea na shughuli zako. Huyu mcha Mungu kweli huyu, huyu mcha Mungu sana huyu. Sio unafunga mahala baibui, hujawahi kuona sura ya mwanamke asubuhi mpaka jioni, matamanio unayatoa hapo, unaonana na wanaume wenzio tu. Sasa hivi ndio tuna wakati mgumu wa kuutangaza Uislamu, kwa sababu jamii inayotuzunguka imeloea katika maasi na imezama katika dimbwi la maasi. Tuna kazi ngumu sana sisi ya kuishinda nafsi. Yaani jihadi ya sasa tulionayo ni jihadi nafsi, jihadi ya nafsi ambayo ndio jihadi ngumu sana, kumwambia Mungu kwamba hili sifanyi japo una nafasi nalo. Siku hizi mwanamke kukwambia mambo yani simple tu. Anamjua huyu imamu wa msikiti Kichangani, lakini anambia na wewe imamu naye unamuona imamu unaona ndevu zinacheza cheza tu, shapagawa wewe. Mbona sijakuelewi? Haya maneno huyataki au? Niache kwanza. Aniache kwanza. Hajui thamani ya haya au mambo mengi. Sasa mimi nataka nikwambieni, sasa hivi ndio kazi ngumu kweli kweli, kushindana na nafsi. Sasa hivi hata asiyejua kutongoza anapata demu. Miaka ya 70 unaweza ukamtongoza mwanamke miaka miwili bado hajakubali, anakuzungusha zungusha. Siku hizi anakuanza yeye. Kuna vijana wananiuliza, kuna wakati mtu anaweza kama miaka miwili anazungusha? Ndio wazee tumeupitia wakati sisi, miaka ya 70 na 80 huko, mpaka akamuulize na dada yake kwanza, akubali akatae. Wa siku hizi sio.
Siku hizi dhambi wanaanzisha wanawake, unakuta limepaka wanja utafikiri nyani ngumbewe, akikukonyeza tu unaliona hili kabisa lina jambo hili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo niwaombe tujitahidi sana katika kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu yetu ametoa 10,000, amesema ana jambo lake anataka Mwenyezi Mungu alitengeneze. Hii iwe alam nashraha maalum kwa ajili yake. Na wewe mwambie Mungu unataka akufanyie nini, na inshallah Mwenyezi Mungu atafanya. Wote tusome hii alam nashraha ikiwa unaijua kuisoma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha farakta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha farakta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha farakta fansab wa ila rabbika farghab. Inshallah, kabla ya dua ya mwisho na tangazo kidogo naomba nilitoe, maana mimi matangazo ya nishagi. Lengo langu la kuja Dar es Salaam na kuja kufanya maandalizi ya ufunguzi wa ofisi yangu ya Dar es Salaam. Unajua tulifunga ofisi utawala wa Magufuli, sasa tunafungua tena, Mungu akipenda, tuseme inshallah. Nakuja kufungua ofisi yangu hapa Dar es Salaam, lakini pia nakuja kufanya uzinduzi wa kwanza katika mji wa Dar es Salaam wa bidhaa yetu ya kutoka Mozambiki inaitwa Feti Spreto Oil, amini Pills, Feti Supreto, Feti Sopreto Pills. Feti Sopreto ni neno la Kireno. Feti Sopreto tafsiri yake kwa Kiswahili uchawi mweusi. Wanaojua Kireno wanajua hilo. Fetiso Preto inaitwa Fetiso Preto, uchawi mweusi. Kwa nini inaitwa uchawi mweusi? Mozambiki, kwa waliokwenda Mozambiki, katika jimbo la Zambezian, katika jimbo la Zambezian, amini jimbo la Zambezi manake namaanisha katika mlima Rico, Mount Rico. Hata ukiingia Google sasa hivi andika Mount Rico, Mount Rico. Rico ni L, sio R, ni L I C O. Utaona huo mlima. Huo mlima umekaa kama chungu, yaani hata kwenye picha unaonekana umekaa kama chungu, alafu umezungukwa na msitu mkubwa wenye zaidi ya kilomita 1200. Ni msitu mkubwa zaidi uliokusanywa pamoja ukitoa misitu ya DRC Congo. Msitu huu unanyeshewa mvua mwaka mzima, hauna muda wa kiangazi. Yani hakuna muda hainyeshi mvua. Yani miezi 12 ya mwaka kila muda unanyeshewa mvua. Hata ile kwetu sisi ukame, kule mwezi unanyeshewa mvua mara tatu, ule mwezi wa ukame, yani wa 8, wa 9 na wa 10, kule kunanyesha mvua. Ile miti ina maajabu mengi makubwa, na watafiti wa mambo ya tiba wameenda kutafiti kutoka Misri, walillah alhamdu, na wamefanikiwa kwenda kupata utafiti wa dawa tiba. Sasa kuna vidonge vimetengenezwa vinaitwa Fetiso Preto, uchawi mweusi. Kwa nini? Kwa sababu wameviita uchawi, vyenyewe vina maajabu katika tiba. Moja ya maajabu yake, vidonge hivi vinatibu maradhi ya kibiolojia na vinatibu maradhi yasiyokuwa ya kibiolojia. Yani vinatibu maradhi ya kibiolojia kama presha, sukari, Vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, mambo ya kuchoka, sijui mifupa, hemoroidi, sijui mfumo wa uzazi, sijui vitu gani, inatibu kwa idhini ya nani? Ya la ilaha illa Allah. Na vidonge hivi vinatibu magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Yani mfano mtu ana matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia, labda ana sheitani, mpe tu kidonge kimoja, tena akikimeza umefanya kazi ngumu, akikitafuna tu anaanza kupiga kelele. Lakini pia kinaondoa sihiri mwilini. Lakini pia kitaalamu ni natural detoxification, kina detoxify takataka zote za mwili ikiwemo na mafuta. Magonjwa ya kibiolojia inasaidia kutibu, kuondoa vitambi uzembe na nyama uzembe. Vinatibu constipation, watu wenye shida katika mfumo wa haja kubwa. Vinatibu hemoroidi, watu wenye bawasiri ya kutoka ndani katika tundu ya haja kubwa. Vidonge hivi vinafanya kazi, lakini kubwa vinaondoa sumu katika mwili wa mwanadamu. Vidonge hivi, kidonge kimoja uzito wake ni sawa na pawa sefu 5 au 6. Kidonge kimoja. Huruhusiwi kula kidonge hiki kama hujashiba. Huruhusiwi kula kidonge hiki kama unakwenda kazini. Narudia tena hapa nieleweke. Huruhusiwi kumeza kidonge hiki kama hujashiba, na huruhusiwi kumeza kidonge hiki unapilika pilika. Yaani kula vizuri usiku, shiba, shindilia vizuri, alafu meza kidonge, alafu amua ile kesho yake utakaa nyumbani tu, ndio utastarehe. Na kidonge hiki kila kimoja unakimeza baada ya siku 7. Unameza leo kimoja, unakaa siku 7, unameza tena siku ya 7, unakaa tena unameza siku ya 15, unakaa tena unameza siku ya 21, unakuwa umemaliza vidonge vingapi? 7 mara 5 35, amini. Siku ya saba, siku ya kwanza, siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21, siku ya 29, unakuwa umemeza vidonge vingapi? 5. Tayari unakuwa umemaliza dozi. Hivyo 5 unakuwa umemaliza dozi. Na kama wale wazee wenzangu wale kidogo magari ya zamani zamani, kuanzia kidonge cha pili ndio utaona maajabu. Na kuomba utakitumia nyumbani. Tunafanya uzinduzi panapo majaliwa mwezi wa 11 katikati, inshallah biidhnillah. Tuko mbioni kupata ofisi na ratiba zinakwenda sawa. Ofisi yetu tunatarajia itakuwa maeneo ya Ilala Bungoni, ilipokuwa hospitali ya Dr. Mwaka zamani, opposite hapo ndio tumepata ofisi. Kama Mwenyezi Mungu atajalia, ofisi yetu itakuwa Ilala center kabisa, na ndio tunakwenda kufanya uzinduzi huo kwa mara ya kwanza ya dawa ya Fetisopreto. Ni dawa ambayo uipati popote ila kwa Dr. Sule. Ni vidonge 5, utameza kimoja kila baada ya siku 7, siku ya 29 unamaliza vidonge 5 vitakupa. Haruhusiwi kumeza mtu mwenye umri chini ya miaka 14. Nimeeleweka vizuri? Yaani mtoto mwenye umri wa miaka 12, 13, 11 asimeze mpaka uwasiliane na mimi. Usimpe mtoto. Asimeze mwanamke mjamzito, mimba ina flash. Tumeelewana vizuri? Mwanamke mjamzito asimeze, mimba inafanya nini? Ina flash. Labda mimba kuanzia miezi 6 kwenda juu anaweza kumeza, lakini 5 kwenda chini asimeze, anaweza kuwa boti, kwa sababu ni kidonge kina nguvu. Fikiria kidonge kimoja kina uzito wa power safe 7, sio jambo dogo. Najua kwanza power safe yenyewe nisieleweki mimi. Kuna dawa moja ngumu. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, panapo majaliwa tutakuja kueleza wakati mwingine, na unachotakiwa kufanya kwa wale watakaopenda kitapatikana pale nje, vichache ziko kama pisi 15. Nataka tu watu kwanza waonje ladha kabla muda haujafika, alafu siku ya uzinduzi mwambizane, kwa sababu hapa mimi ni nyumbani, huwa natoa kitu ambacho